بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu na mpenzi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kwa taufiki ya Allah na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani ndani ya Masjidi Taqwa, tukiwa katika Suratul Anfal. Kama tulivyosema, aya za mwanzo mwanzo za sura hii mnasaba wa kuteremshwa kwake ni ile ikhtilafu iliyopatikana baada ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kukhtalifiana kuhusu zile ghanima zilizopatikana katika vita ya Badri. Wale vijana walisema wao ndio waliobashir mapambano, kwa hivyo wao ndio wanaostahiki ghanima, na wazee walisema lisilo wazee jahazi halivushi. Kwa hivyo sisi tulibaki nyuma kwa ajili ya kuwa ndio kimbilio lenu, mukipatwa na tatizo lolote mukimbilie kwetu. Kwa hivyo sote tunastahiki kugawana ghanima hizi. Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuondosha ikhtilafu na mgawiko na mpasuko uliotaka kujitokeza baina ya maswahaba, akaiteremsha aya ya kwanza katika Suratul Anfal, kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema: yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi warrasuli. Maamuzi ya ghanima zilizopatikana Yako kwa Allah mtukufu subhana na mtume wake. Lililo na faida na linalotakiwa kwenu nyinyi waumini, fattaqullaha, kwanza muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyapokea maamuzi yake. Wa aslihu dhata bainikum, na zile ikhtilafu zilizojitokeza kwa mnasaba wa hizo ghanima, basi ikhtilafu hizo ziondosheni kwa kutengeneza baina yenu. Wa atiu llaha, endeleeni kushikamana na taa ya Mwenyezi Mungu. Wa rasulahu, endeleeni kushikamana na taa ya mtume wake. In kuntum mu'minina, kama nyinyi ni waumini wa kweli, basi maagizo haya hamtakwenda nayo kinyume. Tuliendelea na darasa letu tukasimama katika aya ya 14, kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, dhalikum, adhabu hiyo ambayo imewafika nyinyi makafiri, kwa kuwa aya zilikuwa zinazungumzia mnasaba wa adhabu iliyowafika washirikina wa Maka katika vita vya Badri, kwa kuuawa watu wao 70 na kutekwa wengine 70 na kuchukuliwa ghanima baadhi ya silaha na vitu vyao walivyokujia vitani. Ndiyo Allah akawaambia kwa khitabu, dhalikum, hayo kwenu yaliyowafika, fadhuquhu, basi endeleeni kuyaonja maumivu na machungu yake. Wa anna lilkafirina, na kwamba wamethibitikiwa makafiri wote katika dunia adhaba nari, wamethibitikiwa na adhabu ya moto. Hichi kilichotokea ni bashrafu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuwachukulia hatua katika vita vya Badri kwa kuupa heshima Uislamu na Waislamu. Hii ilikuwa kama ni bashrafu, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema kuhusu makafir, hii ni bashrafu yenu na mujue kwamba makafiri mmethibitikiwa na adhabu ya moto wa Jahannam. Sasa Mwenyezi Mungu akiendelea na mnasaba wa mapambano baina ya waumini na makafiri, anasema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Mwenyezi Mungu anapozungumza mulio na sifa ya imani, maana yake anawakusudia walio na imani ya tauhidi. Ama imani, watu wana imani nyingi, wengine wanaamini utatu, wengine wanaamini katika mapango, wengine wanaamini hakuna kufufuliwa. Lakini Mungu anapozungumza ya ayyuhalladhina amanu, anawazungumza wale watu walioitambua tauhidi yake, anawazungumza wale watu walioitambua risala ya mitume yake, anawazungumza wale watu waliovitambua vitabu vyake, anawazungumza wale watu waliotambua kuna kiyama, kufufuliwa na kulipwa kwa mujibu wa matendo yao walioyafanya wanadamu. Hawa ndio watu ambao Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu, anazungumza na watu hawa, kwa sababu watu hawa kile wanachozungumzwa huwa wanakizingatia na kunufaika nacho. Ndio maana Mwenyezi Mungu anapeleka ujumbe maalumu kwa watu hawa. Na tumesema mara nyingi, ya ayyuhalladhina amanu, Katika aya zilizomo ndani ya Qur'ani zaidi ya 6600 na imezungumzwa ya ayyuhalladhina amanu mara 88. Kwa nini? Ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hasumbuki katika kuzungumza na waumini, wao huwa wanamfahamu mara moja. Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu, Allah anazungumza na sisi waumini, enyi mulio na sifa ya imani, idha laqitumul ladhina kafaru, mutakapokutana na makafiri, kwa maana majeshi ya makafiri, mutakapokutana na majeshi ya makafiri, zahfan, majeshi yakiwa yamekusanyika yanasonga mbele kama kwamba yanasota kuelekea upande wenu, wanakuja kupambana na nyinyi. Fala tawallauhum, fala tawallauhumul adbara, nyinyi Waislamu musiwape migongo kwa kukimbia. Fala ndio tuwalluhum ndio fala tuwalluhumul adbara, Allah anawaelekeza waumini musiwape migongo makafiri mukawakimbia. Idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, mutakapowaona majeshi ya makafiri yamekusanyika yanasonga mbele kama kwamba yanasota kwa ule uwingi wao, fala tuwalluhumul adbara, musije mukawapa migongo kwa kukimbia. Iyo idhaa ni kama ya sharti hapo, kama ilivyokuja idhaa katika Suratu Nasri, inataka jawabu yake. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih, kwa maana fasabbih idha jaa nasrullahi wal fathu. Na hapa Allah subhana anatuambia ya ayyuhalladhina amanu fala tuwalluhumul adbara, musiwape migongo makafiri. Idha laqitumul ladhina kafaru zahfan, mukiona makafiri wanasonga mbele kuelekea upande wenu, ni haramu kukimbia waumini siku ya vita ya jihadi, haramu. Hicho ndicho anachokusudia kusema Allah subhana katika aya ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbara, ay idha laqitum a'daakumul kuffara, mukikutana au mukiwaona maadui zenu makafiri, mujtamiina, wamekusanyika, kaannahum, kama kwamba makafiri hao, likathratihim, kwa ule wingi wao na walivyokusanyika, kama kwamba yazhafuna zahfan, utafikiri wanasota kuja upande wenu. Fala tuwalluhumul adbara, musiwape migongo kwa kuwakimbia. Ai fala tanhazimu, Allah anasema msishindwe, msikimbie. Fala tanhazimu amamahum, msikimbie mbele ya makafiri, mtawapa kichwa, watakudhalilisheni. Fala tanhazimu, msikimbie mkashindwa. Maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, msikimbie mkawapa nafasi makafiri wakasema ya kuyasema. Tayib, anatuelekeza Mwenyezi Mungu, balithbutu, Bali Waislamu thibitini, wasbiru, na mnatakiwa muwe na subra, musishtuke na wingi wa makafiri. Mukisimama kwa ajili ya Allah subhana, Allah atawatetea na kuwanusuru. Tumeliona lile jeshi lililoongozwa na Taluti, jeshi ambalo baada ya kufika njiani likakatika pande. Liliporudi pande lile, wale Waislamu wakabaki wachache. Walipofika katika uwanja wa mapambano, baadhi ya jeshi la Kiislamu wakasema, hatuna uwezo leo, la taqata al-yawma bijaluta wa junudihi. Kwa namna ya jeshi la Jaluti na namna walivyojiandaa na wingi waliokuwa nao, hatuwezi kupambana nao tukafanikiwa. Lakini wakasimama wale waliokuwa na imani thabiti, wakasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Waislamu hawashindi kwa sababu ya mabavu, Waislamu hawashindi kwa sababu ya masilaha, Waislamu wanashinda kwa sababu ya taufiki ya Allah, kwa kuwa wao wanaipigania dini ya Allah. Ghulibati rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Anayetoa ushindi ni Allah subhana, na wala ushindi haupatikani kwa uwingi wa masilaha. Tayib, fala tuwalluhumul adbara, musiwape migongo. Ay fala tanhazimu amamahum bal ithbutu, bali thibitini, wasbiru, na subirini. Lakini pazito zaidi baada ya agizo hilo, Allah anasema waman yuwallihim yaumaidhin duburahu, na mtu yoyote ambaye atageuza mgongo wake kuwakimbia makafiri akawaacha Waislamu wenzake, anasema hivyo Mwenyezi Mungu, faqad baa bighadabin min Allah. Unganisha hapo kwanza, Faqad baa, huyo aliyekimbia huko anakoelekea amerejea. Faqad baa, kwa hakika amerejea, bighadabin min Allah, anarejea anajikuta yuko salama, lakini amerejea pamoja na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameshamghadhibikia. Allah tabaraka wa taala amemghadhibikia. Waman, anasema Mwenyezi Mungu, waman yuwallihim yaumaidhin dubura, atakayempa mgongo siku hiyo ya kukutana na majeshi ya kikafiri akaamua kukimbia, ay waman yuwallihim yauma liqai dhaharahu munhaziman, kwa kukimbia na kushindwa, faqad baa bighadabin min Allah, huyo mtu amerejea pamoja na ghadhabu zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ay faqad rajaa bisakhatin adhim, amerejea na ghadhabu zilizokuwa kubwa. Wa maawahu jahannam, na huyo mtu makazi yake yatakuwa motoni. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Kwanza kule alikorudi, anarudi hali ya kuwa ameghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini huyu mtu ameshatoka katika Uislamu, na kama anakufa anakwenda zake motoni. Sasa tunarudi nyuma, ila isipokuwa anayeruhusiwa kuondoka katika mkusanyiko wa jeshi la makafiri kama hivyo, illa mutaharrifan liqitalin, isipokuwa yule anayefanya mipango ya kivita, Anajifanya kama anakimbia, kumbe anawasogeza waliko majeshi wenzake ya Kiislamu ili wakapate kichapo kitakatifu. Akifanya katika sura kama hiyo, huyu haambiwi amekimbia. Sawa. Alharbu khadaa, Mtume anasema vita ni khadaa. Na tukizungumza vita, hatuzungumzi vita ya kugombea mapembe, hatuzungumzii vita ya kugombea madaraka, tunazungumzia vita ya kuipigania la ilaha illa Allah, vita ya kugombea mapembe, vita ya kugombea madaraka. Mtu yoyote atakayemuua mwenzake kwa hilo, falqatilu walmaktulu finnar, muuaji na atakayeuliwa kwa kugombea madaraka, kwa kugombea mapembe, kwa kugombea umaarufu, wote wanakwenda motoni. Mtume anaulizwa, fama balul maktuli ya Rasulallah, huyu walioua wala hatuna sababu ya kukuuliza, kwa sababu huyu kaua, huyu aliyeuliwa naye anakwenda motoni kwa lipi? Mtume anasema kana hariswan ala qatli akhihi, na yeye kawaiwa tu, lakini alikuwa na pupa la kumuua ndugu yake. Kinachompeleka motoni nia yake. Kwa hivyo kama unanyanyua silaha kumpiga mtu kwa ajili ya dunia, elewa kwamba wewe ni mtu wa motoni, na huyo kama mwingine na yeye anakuja kwako anataka kukupiga wewe silaha kwa ajili ya dunia, eleweni nyote ni watu wa motoni, kwa maneno ya mtukufu wa darja sallallahu alayhi wasallama. Tayib, illa mutaharrifan liqitalin, isipokuwa mtu anaweza akajifanya kama anakimbia kwa ajili ya kujipanga kuendeleza mapambano. Ai illa fi hali tawajjuhi, isipokuwa awe katika hali ya kuelekea ila qitali taifatin ukhra, imma anataka akapigane na kundi jingine, awil farri lilkarri, au anajifanya kukimbia kwa ajili ya mipango ya kivita. Bi an yukhayila ila aduwihi, kufanya mipango ya kumdanganya adui yake, annahu munhazimun, kwamba yeye ameshindwa, liyaghurrahu, ili apate kumkhadaa na kumdanganya yule kafiri, makidatan, ikiwa ni mipango ya kijeshi. Wa huwa min babil harbi khadaa, iko katika ule mlango alharbu khadaa. Au mutahayizan ila fiatin, au hapa alipo Muislamu huyu yuko peke yake au wako wachache, jeshi la makafiri liko kubwa mno. Sasa wanajifanya kama wanakimbia kwa ajili ya kwenda kujiunga na vikosi vikubwa vya Kiislamu. Katika sura kama hiyo, bado anaruhusiwa kuondoka kwa ajili ya kufanikisha hilo. Tunakwenda pamoja eh? Ay mundhamman ila jamaati almuslimina yastanjidu bihim, ili akapate nyongeza na nguvu kupitia kwa watu hao. Kinyume na hivyo, faqad baa bighadabin min Allah, atakuwa ameondoka akiwa pamoja na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Wa maawahu jahannam, na makazi yake ni motoni. Wa bi'sal masir, na marejeo mabaya ya mwanadamu kuondoka katika dunia hii anakwenda akhera akiwa mtu wa motoni. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema marejeo mabaya sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atunusuru, Mwenyezi Mungu atukinge na moto wa Jahannam. Bi'sal masir, ay bi'sal marji'u wal ma'al, Marejeo mabaya kabisa, mafikilio mabaya kabisa ni mtu kurejea katika moto wa Jahannam. Imekuja katika hadithi sahihi, rawahu Shaykhani, wameirawi Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika jumla ya mausia yake anasema, ijtanibu sab'al mubiqati, jiepusheni madhambi saba, madhambi saba yenye kuangamiza, madhambi saba yenye kuhilikisha. Qalu wama hunna ya Rasulallah, masahaba wakamuuliza Bwana Mtume, madhambi saba yenye kuangamiza ni yepi ya Rasulallah? Qal, akasema mtukufu wa daraja, jambo la kwanza kabisa ashirku billah, dhambi la kumshirikisha Allah mtukufu subhana. Dhambi hili ni dhambi namba moja katika madhambi makubwa. Na alipoulizwa katika riwaya nyingine Bwana Mtume na Ibni Mas'udi, aliulizwa Bwana Mtume, ayu dhambil a'zam ya Rasulallah, dhambi gani iliyo kubwa zaidi? Mtume akasema, antaj'ala lillahi nidda. Dhambi nambari moja ni wewe kumfanyia Mungu washirika, ikawa unamtegemea yeye alafu na pango lako, unamtegemea yeye alafu na jiwe lako, unamtegemea yeye alafu na hirizi lako. Elewa wewe utakuwa mshirikina. Hilo ni katika madhambi makubwa kabisa, katika madhambi makubwa, antaj'ala lillahi nidda. Kwa hivyo ashirku billahi, wazee wangu, ushirikina, Mtume anasema, anatuhimiza, anatuhusia kwamba katika mambo ambayo tunatakiwa tuyaepuke, ashirku billah. Jambo la pili katika akbarul kabair wasihru, mtu kuwa mchawi au kuamini uchawi kwamba uchawi unadhuru au uchawi unaleta manufaa. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu ametuambia uchawi wala mchawi hawezi kuleta madhara isipokuwa mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala awe amehukumu kufanya hivyo. Kwa hivyo ni haramu mtu kuwa mchawi, ni haramu mtu kuamini uchawi kwamba unaleta manufaa au unaleta madhara. Hauna uwezo huo. Mwenye uwezo huo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika madhambi makubwa ambayo Mtume ametutaka tuyaepuke, wa katlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuua, na Mtume amekuja kubainisha kumuua mtu kwa njia ya silaha, kumuua mtu kwa njia ya ushirikina, kumuua mtu kwa njia yoyote ile ikawa sababu ya kuondoka kwake duniani ni wewe, elewa umefanya katika akbarul kabair. Lakini katika jumla ya madhambi makubwa, wa aklu riba, hapa napo pana mtihani mkubwa. Karibu muamala yetu katika ulimwengu wetu, hata hizi nchi ambazo Waislamu wako 98% na kwenda juu, bado muamala wa riba umetutawala katika maeneo yetu. Haramu Waislamu riba, lakini nani anayekusikia? Wanaoisimamia riba ni Waislamu, wanayekwenda kukopeshwa riba ni Waislamu. Haramu Waislamu riba. Na Mwenyezi Mungu kwa uzito wake amefika mahala akasema, mtu yoyote atakayekuwa anafanya muamala wa riba basi atangaze vita yeye na Mola wake Allah Subhana. Sijui nani anayeweza kupambana na Allah mtukufu.
Wa aklu mali lyatim, na kula mali za yatima ni katika jumla ya akbarul kabair. Somo letu katika hadithi hii, watawalli yauma zahafi, na kukimbia siku ya vita, siku ya jihadi. Haya ni katika jumla ya madhambi aliyotutaka Bwana Mtume tujiepushe nalo. Na la mwisho, wa qadhful muhsanati lghafilati, kuwarembelea wanawake wenye heshima walioolewa wanajihifadhi, alafu wewe kwa kuwa tu una mambo machafu ukawa unamzungumza ahali wako. Mzinifu mkubwa we, we si mzinifu tu, kwani mie habari zako sizijui, ili hali huna ushahidi. Kumwambia mwanamke aliyejihifadhi na mambo machafu neno hilo, hata kama unalisema ndani ya nyumba yako peke yako, elewa umefanya akbarul kabair. Na lau tungelikuwa katika utawala wa Abu Bakar au utawala wa Umar au utawala wa Uthmani au Ali, wewe ungelikamatwa ukapigwa bakora 80 kutekelezwa agizo la Allah subhana kwa wale watu wanaowarembelea wake zao au wanawarembelea wanawake waliojihifadhi kuwa wamezini, tungelikutandika. Tayib. Kwa hivyo aya inatuelekeza, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfa, mukikutana na makafiri waliokusanyika wakawa wanakuja kupambana na nyinyi, fala tuwalluhumul adbara, musiwape migongo kuwakimbia. Allah anasema hivyo, musiwape migongo kuwakimbia. Waman yuwallihim yaumaidhin dubura, na atakayewapa migongo siku hiyo akaamua kukimbia, faqad baa bighadabin min Allah, huyo mtu anarejea pamoja na ghadhabu za Mungu. Wa maawahu jahannam, na makazi yake ni motoni. Illa mutaharrifan liqitalin, isipokuwa yule ambaye anaonyesha kama anataka kukimbia, kumbe yuko katika mipango ya khadaa za kivita. Au mutahayizan ila fiatin, au anaondoka hapa anasogea sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kujiunga na kundi jingine la majeshi ya Kiislamu. Hapo ndipo atakaposalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Imekuja katika Suratu Tauba kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana, qatiluhum, pambaneni na makafiri msiogope. Qatiluhum, piganeni na makafiri kwa silaha zao zozote watakazokuwa nazo. Yuadhibuhumullahu, Mungu atawaadhibu makafiri biaidikum, lakini kupitia mikono yenu. Wayukhzihim, na Mwenyezi Mungu atawadhalilisha makafiri. Wayansurukum alaihim, na atawapa ushindi nyinyi dhidi yao. Wayashfi sudura qaumin mu'minin, na akifanya hivyo vifua vya waumini nyoyo zao zitapoa kuona kwamba wamepata ushindi dhidi ya makafiri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anachotutaka atuone na sisi tunaonesha nia ya kupambana na makafiri, si wa kuwa duni sisi kama tulivyo leo, si wa kuwadhalili sisi kama tulivyo leo, si wa kujibembeleza kwa makafiri kama tulivyo leo. Ni kwa sababu tumeacha nafasi ya kumtegemea Allah na tukawakabidhi makafiri dhamana ya maisha yetu, kama kwamba ukiwazungumza makafiri dunia inakutazama we, unawazungumza watu hao ndio wanaotuletea panado hivyo, ndio wanaotuletea vidonge hivyo, bila ya wao sie unafikiri tungelifanya kitu fulani? Hayo ni mawazo finyu.
Lau tungelisimama na Allah subhanahu wa ta'ala, tungelikuwa mbali sana kuliko hapa tulipo. Si ndio Mungu alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, mukifanya hivyo yuslih lakum a'malakum, mambo yenu yote atayasimamia Mwenyezi Mungu. Mpaka hospitali tungelijenga kwa nguvu zetu wenyewe, ushafahamu eh? Tungelijenga maskuli ya maghorofa kwa nguvu zetu wenyewe, lakini sisi kama sisi tumekubali kushindwa na kuwa mateka kwa makafiri. Wanatunyanyasa, wanatubughudhi, wanatudhalilisha kiasi cha kwamba mpaka ndoa za jinsia moja wanatuletea na wanatulazimisha tuzikubali, na kiuhalisia hatuwezi kuzikataa. Maadamu tushawakubalia hatuwezi kuzikataa. Tayib. Anazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya vita vya Badri, baada ya vita vya Badri anazungumza Mwenyezi Mungu na maswahaba, anasema falam taqtuluhum, nataka mfahamu sio nyinyi muliowaua makafiri wale makuraishi 70 na mukawatia mkononi 70. Falam taqtuluhum, kiuhalisia nyinyi hamkuwaua, walakinna Allaha qatalahum, lakini Mungu ndiyo aliyewaua makafiri. Kwa sababu gani? Hata hizo silaha katika vita vile Waislamu hawakuwa nazo, lakini sio tu silaha, Waislamu walikuwa 314 wakati makafiri 1000. Ebu panga idadi hiyo, kila Muislamu mmoja apigane na makafiri wangapi? Ndio Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu, mmepata ushindi, lakini falam taqtuluhum, nyinyi sio mliowaua makafiri, walakinna Allaha qatalahum, lakini Mwenyezi Mungu ndio aliyewaua makafiri. Ay falam taqtuluhum ayuha almuslimuna bibadri biquwatikum, kwa nguvu zenu, wa qudratikum, na kwa uwezo wenu. Walakinna Allaha qatalahum, lakini Mungu ndio aliyewaua makafiri, binasrikum alaihim, kwa kule kuwapeni ushindi, wa ilqai ru'ba fi qulubihim, na vile Mwenyezi Mungu alitupa kombora la hofu ndani ya nyoyo za makafiri. Na wallahi kama tungelisimama na amri za Allah, makafiri wangelituogopa mpaka kesho, mpaka kesho wangelituogopa. Kwa sababu gani? Sisi tuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqi wa'lamu, Allah anasema jueni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ma'al muttaqina, yuko pamoja na wenye kuishi na hofu yake. Haiwezekani tuwe na Mungu alafu makafiri watuchezee. Shafahamu? Lakini Mungu hatunaye. Taib, anaendelea kusema wama ramaita idh ramaita, anaambiwa Bwana Mtume, na wewe Muhammad, pale uliporembea hukurembea wewe, pale uliporembea, wama ramaita, hukurembea wewe, idh ramaita, pale uliporembea, ay wama ramaita fil haqiqati anta, katika uhakika hukurembea wewe ya Muhammad. Ayuna alqaumi, macho ya watu wote, biqabdhatin, kwa konzi moja, min turabi, ya mchanga, lianna kaffan, kwa sababu kavu moja ya mkono, ile konzi moja ya mkono, min turabi, iliyokusanya mchanga, la yamlau uyuna aljaishi alkabir, halitoshi konzi moja la mchanga Kuenea katika macho ya majeshi yaliyo mengi 1000. Mtume kachukua konzi akalisomea, alafu akalirusha upande wa makafiri. Ule mchanga kuruka mpaka kwenda kuingia katika macho ya kila kafiri na katika pua ya kila kafiri, sio jambo ambalo limefanyika kiuwezo wa kibinadamu. Wewe ulifanya sababu tu, lakini Mwenyezi Mungu ndio aliyoupeleka mchanga ule. Ndio anamwambia wama ramaita idh ramaita, kwa uhakika hukurembea wewe pale uliporembea, walakinna Allaha rama, lakini Mwenyezi Mungu ndio aliyorembea kiuhakika. Ibnu Abbas anasema akhadha Rasulullahi qabdatan min aturabi, Bwana Mtume alichukua konzi la mchanga, farama biha fi wujuhi lmushrikina, akalirembea katika nyuso za makafiri. Wakala shahatil wujuhu, zimebayuka nyuso. Falam yabqa ahadun minhum, hakubaki hata kafiri mmoja, illa asaba ainaihi, isipokuwa yalikuwa yameingiwa macho yake mawili na mchanga ule. Wa min kharaihi, na pua zake ziliingiwa, min tilka ramya, kutokana na mchanga ule aliyourembea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fawallau mudibirin, wakaamua kukimbia. Macho hayaoni, kila mmoja anasaga michanga, moyo masikio nayo yamejaa michanga, vumbi limeingia hapa kaliki, wameamua kukimbia. Ndio Allah anasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Kwa hivyo Waislamu hatupigani sisi na makafiri kama sisi. Sisi tunakuwa wawakilishi wa Mungu, anataka kuona na sisi tunaumwa vipi na Uislamu. Lakini kwa bahati mbaya maskini, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu amlete Nabii Allahi Isa. Lau kama sikuja kwa Nabii Allahi Isa, basi nchi za Kiislamu zote zilikuwa zimeshachukuliwa. Leo pale kitovuni au pale tunapoita katika utosi, Saudia leo ndiyo imepelekewa mipira, inaambiwa inashika nafasi ya tatu ligi yake. Makafiri wote sasa wanapenda wakacheze mpira Saudia. Unapokwenda kucheza mpira katika nchi, maana yake hawaendi na wake zao. Ina maana wa Saudia wamekubali watoto wao, wamekubali dada zao, wamekubali shangazi zao, lazima wakutane na akina Ronaldo. Hilo halipingiki. Haiwezekani Ronaldo aishi Saudia alafu akitaka kufanya maumbile aende zake Ureno, aende zake Ufaransa. Si kweli. Atawatafuta pale pale akina Zuhura, akina Shuraifa, akina Maimuna, atawatafuta pale pale Saudia. Na mfalme amekubali, eti sisi ndio tunaona hapo kitovuni pameshakamatwa utosini Waislamu. Wale wanaocheza snake nini sijui, wanaocheza uchi wale, sasa hivi Saudia wamehamia. Wapiganaji wa magumi sasa hivi Saudia wamehamia. Saudia imepoteza ubora wake, hasa kwa kuja huyu mfalme, kama kwamba walimuandaa, na huyu amesoma huko magharibi. Tunakwenda pamoja. Sasa ikiwa pale Saudia panaonekana katika sifa hiyo, nchi nyinginezo ambazo hazikuwa na msimamo wa kidini kama Saudia, unasemaje huku kwetu makafiri si watatuvuruga? Na ukisema wewe litakuja neno Saudia kuko hivi, useme nini wewe? Umefahamu? Wama ramaita idh ramaita, hukurembea wewe uliporembea, walakinna Allaha rama, lakini Mwenyezi Mungu ndiyo aliyorembea, ndiyo maana mchanga ukawaenea wote. Maneno kama haya Mwenyezi Mungu katika Suratul Waqi'a Anasema afara'aitum ma taharuthun, hebu niambieni kiuhakika mazao na vilimo mnavyovifanya, a antum tazraunahu am nahnu zariun, nyinyi ndio mnaozalisha hasa. Wewe si juhudi yako ni kulima na kuchukua mbegu kwenda kufukia, si basi, alafu unarudi nyumbani unakwenda kushtukia kama mpunga ushachomoza, kama muhogo ushakuwa unachipua, kama mpapae lishatoka jani bichi kuashiria kwamba mpapae umekamata, si ndio au sivyo? Maana yake anayoyafanya haya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye sasa ndio anayeteremsha maji, yeye ndio anayejua kwa mmea huu mvua zake ziwe zipi, yeye ndio anayejua namna gani ainyanyue ardhi ili ule mmea uweze kuchomoza. Afara'aytum ma taharuthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Maneno kama haya yamekuja katika Suratu Taha. Nabii Allahi Musa alipofika katika hadhara ya Mwenyezi Mungu, Allah alimuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, una nini katika mkono wako wa kuume? Qala hiya aswaya atawakkau ilaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Mwenyezi Mungu akamwambia alqiha ya Musa, ebu itupe. Falamma alqaha, alipoitupa ile fimbo, fa idha hiya hayatun tasaa. Yeye alichofanya ni kuiangusha tu basi, lakini kugeuka kwa nyoka hakukutokana na uwezo wa Musa. Haya anayafanya mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wali aya inasema tayib, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama waliyubliya almu'minina minhu. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu kwa lengo la kutaka kuwaneemesha waumini wawe na heshima, waumini wapate thamani. Na kweli vita hivi viliupa heshima Uislamu na Waislamu. Amefanya hivyo waliyublia almu'minina minhu balaan hasana. Amefanya hivyo Mwenyezi Mungu ili kuwaneemesha kutokana na vita hivyo balaan hasana, neema zilizo nzuri. Inna Allaha, sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu samiun alim, Mwenyezi Mungu ni msikivu, anasikia maombi ya waja wake. Alimun, anajua mahitaji ya waja wake. Ai faala dhalika, amefanya hivyo Allah liyuqhira alkafirina, ili kuwafanya washindwe makafiri. Wayun'ima ala almu'minina, awaneemeshe waumini bil ajri, kwa kuwapa thawabu, wanasri, na kuwapa ushindi, walghanimati, na kuwapa mapato yale yanayopatikana katika vita. Inna Allaha samiun alim, Mwenyezi Mungu anasikia na ni mjuzi. Ay samiun li aqwalihim, Mungu anasikia maneno yao. Na Mwenyezi Mungu aliombwa na Bwana Mtume katika vita hivi, akasema Bwana Mtume, ya Rabbi, kama utawaacha Waislamu walio hapa wakishindwa, basi elewa hutoabudiwa tena katika mgongo wa ardhi. Aliomba mpaka kishari chake kikaanguka chini, akakiokota Sayyidina Abu Bakar. Mpaka Sayyidina Abu Bakar akamliwaza Bwana Mtume akamwambia, Mola wako tayari amekusikia na Mola wako atakutekelezea ulichomuomba. Ndio inna Allaha, inna hapo ina maana ya lamu taalili. Kwa nini yametokea hayo? Li anna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu samiun, Mwenyezi Mungu ni msikivu. Fahamu?
Mwenyezi Mungu ni msikivu, ndiyo anayesikia shida za waja wake. Alimun, anajua waja wake wanahitaji nini kwa wakati gani. Msikivu ni Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Sifa za Mungu hupewa watu wengine. Ai samiun li aqwalihim, anasikia Mwenyezi Mungu maneno yao. Alimun, anajua maskini, biniyatihim, nia zao waumini, wa ahwalihim, na hali zao waumini. Dhalikum, hayo yaliyotokea, wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu muhinu kaidal kafirin, siku zote Mwenyezi Mungu vitimbi vya makafiri atavidhoofisha tu. Tatizo ni kwamba Waislamu wenyewe, waumini wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu kwa ismu fa'il anasema dhalikum, hayo kwenu, wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu muhinu, Mwenyezi Mungu siku zote mahala pote, siku zote mahala pote, muhinu kaida alkafirin, vitimbi vya makafiri Mungu atavidhalilisha. Na wallahi lau si Mwenyezi Mungu kusimama na sisi, ingelikuwa hakuna adhana hivi. Sawa? Kuna mwaka ulikuja kama miaka 5 hapo nyuma, hapo juu hapo tunapoita bara, palipendekezwa kwamba adhana zisisomwe kashika mabomba, zinaleta fujo, watu wamekuwa wamelala. Ushafahamu nini kilitokea? Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulipa sapoti hilo. Miaka 5 iliyopita makafiri walilazimisha kwamba wanyama na wao wapewe haki ya kuchinja. Waislamu wakasema yani Uislamu wetu ukaonekana hapo, kuchinja lazima tuchinje sisi. Lakini Mwenyezi Mungu katupa taufiki, wanyama wanachinjwa na Waislamu. Mengi tu Mwenyezi Mungu sisi anatusimamia, lakini ni kwa sababu sisi wenyewe tumetakiwa. Waswahili wanasema ukibebwa na wewe ufanye nini? Ujikaze, eh? Lakini sisi hatujikazi, hatuna ile uchungu na dini yetu. Nani mwenye uchungu na dini yetu? Hata wale waliokuwa watarajiwe na wategemewe kwa nafasi zao wanaweza wakasema kauli ya kuutetea Uislamu na kuupigania Uislamu, kwa sababu nafasi wanayo, uwezo wanayo, sauti wanazo, lakini wallahi kuusemea Uislamu watu wanaona haya, wanaona haya kuusemea Uislamu. Mtu ataambiwa mdini. Yani katika baadhi ya nchi kuambiwa mtu mdini ni aibu, ushafahamu eh? Lakini wasiokuwa Waislamu kuambiwa mdini wao sio aibu. Na hata akipata ajira haendi yeye kama yeye, anakwenda na Ukristo wake ofisini. Sisi Waislamu, Muislamu akiingia ofisini Uislamu wake anauacha mlangoni. Tena huyo ndo akajitahidi, ana imani anakuja nao mpaka mlangoni. Lakini akishakufika pale mlangoni, ukiingia habari za Uislamu hapo usilete bwana habari ya dini hapa niko kazini sasa hivi. Afadhali huyo kaja nao kafika nao mlangoni. Mwingine muda wote wa kuwa kazini habari na Mungu hasahana mpaka astafu, kama Mungu anamjalia salama tena hapo tena atakuja kupiga deki chooni msikitini, ushafahamu hapo tena atakuwa mtu wa Mungu, hapo ndio utacheka tena, mara katanguliza mguu wa kushoto, hajui eti. Umefahamu? Tayib. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, ay alladhi hadatha min qatli almushrikina wa nasri almu'minina haqqun wal gharadu minhu idha'afu wa tawhinu, kudhofisha kaidi, tauhinu kaidi alkafirin hatta la taquma lahum qaimun. Mungu anataka kwa makafiri kisisimame chochote.
Lakini wenyewe tunakoroma. Sasa Allah anawaambia makafiri, na hasa hapa alikuwa anamjibu Abu Jahali, pamoja na kwamba wakati huo Abu Jahali alikuwa ameshakufa. Anasema intastaftihu, kama mulikuwa mnataka fatwa, Uislamu ni dini ya haki au siyo dini ya haki, Waislamu wako pamoja na Mungu au hawapo pamoja na Mungu, faqad jaakumul fathu. Sasa fatwa imeshakujilieni, ukweli ndio huo. Watu 314 wasio na silaha wanawauaje watu 70 na kuwateka wengine 70 na wengine wakenda mbio? Hapa pana uungu. Sawa. Hadha khitabun likufari Quraishin, ay in tatlubu ya ma'ashara alkufari, kama mtataka enyi makafiri nini, alfatha wan-nasra ala almu'minina faqad ja'akumul fathu wa huwa alhazimatu walqahru, ni kule kushindwa makafiri. Wa hadha ala sabili tahakumi bihim, maneno haya yalikuja katika lugha ya kuwajejea. Qala Tabari fi riwayati Zuhuri, Imamu Tabari anasema katika riwaya ya Imamu Zuhuri anasema qala Abu Jahalin, alisema Abu Jahali yauma Badrin, Allahumma, ewe Mola, ayuna kana afjar, yupi kati yetu yeye ni muovu, wa aqta lirahimi, nani kati yetu anayekata uzawa, fa ahinuhu lyauma, huyo anayekata uzawa, huyo ambaye hayuko katika haki, leo tunakuomba kupitia mapambano haya, ahalikuhu, muangamize huyo ambayo hayuko katika haki. Hatimaye makafiri wakauawa 70, wakatekwa na 70. Ndio Mungu anawaambia, mulikuwa mnataka fatwa ya kujua akina nani wako katika haki, mmeona mlivyokufa. Hiyo ndio fatwa ya kukufahamisha Uislamu ndio dini ya haki. Sawa? Sahi. Faanzala Allah, ndio Mungu akateremsha, in tastaftihu faqad jaakumul fathu, uamuzi umeshakuja. Wa in tantahu, na kama mutakoma mukaacha kupambana na Waislamu mukaingia katika Uislamu, fahuwa khairul lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Makafiri wanaambiwa intantahu, kama mtakoma mukaacha ukafiri mukaingia katika Uislamu mukauacha Uislamu ukawa unafanya shughuli zake, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Ay wa in takfuru ya maashara Quraishin an harbi rasuli, mukaacha kumpiga vita bwana mtume, wa muadatihi, mukaacha kumfanyia uadui bwana mtume. Kwa leo makafiri wakaacha kuwafanyia uadui Waislamu, wakaacha kuufanyia uadui Uislamu, wakaacha kukifanyia uadui kitabu cha Allah subhana, wa anil kufri billahi, wakaacha na kumkufuru Allah subhana wa rasulihi, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu, kufanya hivyo ni bora kwenu, fi duniyakum wa akhiratikum, katika dunia yenu na akhira yenu, wanaambiwa makafiri. Lakini wa intaudu, kama mtarudi mukapanga tena njama dhidi ya Uislamu na Waislamu, naud, na sisi tutarejea kuwaadabisha tena. Sawa eh? Hata walipokuja katika vita vya Uhudi, Mungu alianza kuwaadabisha kwa sababu makafiri waliuliwa karibu 30 mutawalia katika vita vya Uhudi, mpaka wakaona yale yale yaliyotokea Badri yanataka kujirejea hapa. Kilichofanyika nini? Makafiri wakaamua kukimbia. Maskini ubinadamu Ukawapitia maswahaba wakaingia katika tamaa ya ngawira, ili hali Mtume aliwaagiza wale makomando 50 aliyowaweka katika Jabali Uhudi, aliwaambia hapa msiondoke, tukishinda tukishindwa. Maskini baada ya kuona makafiri wamekimbia, hawa 50 hapa wakawa hawakutekeleza amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kiongozi wao Abdullahi anawaambia amri ya Mtume katutaka tusiondoke hapa, musiondoke. Watu wanamwambia kaaga wewe hapo, kule watu wanajizolea mangawira, sie tubaki hapa, kaa wewe. Watu wakaamua kuporomoka pale, wakabaki watu wachache, labda 12. Ikrima ibn Abi Jahali wakati huo bado hajawa Muislamu, na Khalid ibn al-Walid wakati huo hajawa Muislamu. Wakaona pengo lililopatikana katika Jabali Uhudi, waligeuza wakaja wakapambana na wale 12 waliobaki pale, wakawaua wale wote. Lakini sasa jeshi la makafiri likarudi likaporomoka, watu wamezama katika mali maskini. Wakaja wakafika Waislamu hata kuuana wenyewe kwa wenyewe, maana mtu hajui nani ninayempiga vita, ninayempiga upanga. Wakafa Waislamu wengi sana katika vita vile kwa kwenda kinyume na amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya hapo Mungu alirejea tena kuwaadabisha na wakaamua kukimbia. Shafahamu eh? Wakati mwingine hata dini yetu inapata matatizo mengi kwa sababu baadhi yetu wanapewa mpunga. Shafahamu? Na mpunga fitina, mwalimu. Mpunga fitina. Mtu akisha kupewa mpunga mwalimu, domo linajaa mate, aliseme wewe ndio wa kusema, sema basi. Kwa sababu anajua peremende yake akifungua mdomo itaanguka. Fitna ya mali. Ndiyo Mungu anasema wa in tantahu fahuwa khairun lakum wa in taudu, kama mtarudi kuwasumbua Waislamu, naud, na sisi tutarejea kuwaadabisheni makafiri. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'a, uwingi wa makafiri Mungu anasema hautatoa msaada wowote kwao. Uwingi wa makafiri Mungu anasema hautawasaidia chochote. Anasema hivyo kwa kutumia lan, walan tughniya ankum fi'atukum shay'a walau kathura, makundi yenu hayataweza kuleta manfaa yoyote upande wenu hata kama yatakuwa mengi. Ai lan tadfaa ankum jamaatukum, uwingi wenu hautaweza kuwanusuru. Allati tastanjiduna biha shay'a min adhabi dunya mahama kathura li'awani mahama kathura al-awani wal ansar. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu siku zote ma'al mu'minina, atasimama pamoja na waumini. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu subhana ma'al mu'minina, siku zote yuko pamoja na waumini. Hata kama muumini awe mmoja, Allah yuko pamoja naye, atamnusuru, atamlinda, atamtetea. Lianna Allah subhanahu ma'al mu'minina bin-nasri wal-auni wat-ta'yid, Mungu anawasapoti siku zote waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, aminu, mulioamini, atiu llaha, endeleeni kushikamana na twaa ya Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, endeleeni kushikamana na twaa ya Bwana Mtume. Twaa ya Mwenyezi Mungu alichokuamrisha ukitekeleze, twaa ya Mwenyezi Mungu alichokukataza Ukatazike, usingoje mpaka uridhike wewe. Maadamu Mungu kashakwambia hichi stop, na wewe hapo hapo stop. Hichi Mungu kataka utekeleze, utekeleze mwisho wa uwezo wako. Usiwe na khiari katika amri za Mwenyezi Mungu. Usiwe na uchaguzi katika amri za Mwenyezi Mungu. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasulahu amran an yakuna lahumul khiyaratu. Waumini hawana khiari, bali wao sami'na wa ata'na, tumesikia amri zako, tumetii maelekezo yako. Ghufuranaka, tunaomba msamaha wako kwa yale mapungufu yatakayojitokeza. Ghufuranaka rabbana wa ilaika almasir. Tayib, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa rasulahu wala tatawallaw anhu. Amri zake Allah subhanahu wa ta'ala msije mkenda nazo kinyume. Ay la tu'ridu anhu bimukhalafati amrihi, msimpuuze Mwenyezi Mungu. Wa antum tasma'un, mnasikia nyinyi. Kwa hivyo amri za Mungu lazima zitekelezwe. Wala takunu kalladhina qalu, nyie msiwe kama Mayahudi waliosema sami'na, tumesikia, wa hum la yasmaun, ili hali usikiaji wenyewe hawatekelezi kile walichokisikia. Wamesikia tu lakini hawakifanyii kazi. Waislamu hawatakiwi kuwa na sifa hiyo. Inna sharra dawabi, inna sharra dawabi, viumbe wabaya kabisa katika viumbe wanaotembea katika ardhi ya Mungu, inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu, asummul bukumu, ni wale watu ambao Mungu amewapa masikio lakini masikio yao hawafaidiki nayo katika kuisikia haki. Mungu amewapa uwezo wa kusema lakini ndimi zao hazitamki kuitamka haki. Watu hawa Mwenyezi Mungu anasema sharra dawabi, hawa ni viumbe wabaya kabisa, Mungu hawapendi watu ambao amewapa usikivu lakini usikivu wao hawautumii katika kuisikia haki, lakini amewapa midomo, midomo yao haki hawaisemi. Wal alladhina, watu ambao kwamba la yaaqiluna, hawazingatii chochote. Mungu amewapa akili lakini hawazingatii chochote. Allah anasema walau alima Allahu fihim khaira, lau Mungu angelikuwa anafahamu kwamba hao wasiosikiliza mawaidha ya Allah kuna kheri kwa wao, la asma'ahum, Mungu angeliwasikilizisha Qur'ani wakaisikia, lakini kwa kuwa hawana kheri, walau asma'ahum, kama Mungu angeliamua kutumia uwezo wake awasikilizishe, latawallau, wangeliondoka katika hadhara ya darsa za Qur'ani, wa hum mu'ridhun, yale yaliyosomeshwa yote wao wakayapuuzilia mbali. Imekuja katika suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema wa minhum, miongoni mwa hao makafiri, man yastamiu ilaika, wanakuja kukusikiliza wewe katika darasa zako. Makafiri hao wanafiki, wanakuja katika darasa zako wanakusikiliza Muhammad, hata idha kharaju min indika, lakini hawafahamu chochote kwa sababu wao hawakujia darsa. Na mtu utakapokwenda darasani kwa yako, wallahi hupati chochote katika darasa hiyo, utaondoka na hayo yako uliyoyakusudia na kuwapia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ndio kasema hivyo. Kwa hivyo wewe kama unakwenda katika darsa ukiwa na yako, umekwenda na redio yako na kalamu yako, manake siku hizi mpaka kalamu zipo, si umefahamu bwana? Umekwenda na yako, wallahi wabillahi, katika darasa hiyo wewe huondoki na kitu. Tafsiri unaweza ukaisikia, lakini ile kuleta athari huwezi kupata kitu.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ndo anasema hivyo, wa minhum, kuna makafiri wengine wanafiki, man yastamiu ilaika, wanakuja katika darasa zako Muhammad, hata idha kharaju min indika, lakini wanapoondoka katika darasa zako wakifika nje, qalu, huwa wanasema lilladhina utul ilma, wanawauliza akina Abubakar, wanawauliza akina Uthman, wanawauliza akina Ibn Abbas, wanawauliza akina Ali ibn Abi Talib, wanawauliza nini? Madha qala anifa, kwani Muhammad kasema nini? Yani pale nyewe mmemfahamu mboni mimi nimemfahamu vingine. Ndio mtu anaweza akatafsiri maneno ya Mungu hapa, mtu akafika nje pale akasema hajakusudia vile pale mwalimu. Haya, wewe sema kakusudia nini? Kakusudia Simba na Yanga pale, wala sio Simba na Yanga. Kumbe imekusudia nini? Na kule kuna Gamondi, huku kuna Mgunda. Wewe wajui Gamondi na Mgunda, ukusudie nini kama sio Simba na Yanga? Usajili, tunakwenda pamoja eh? Sasa mtu kama hakwenda darasani kwa ajili ya Allah, wallahi hafahamu kitu, na atakwenda darasa nyingi na hafahamu chochote, na wala moyo wake hautalainika na kuingia hofu, kwa sababu alichokiendea Mungu ndicho anachompa. Tumefahamu sahihi? Anasema hivyo, madha qala anifa inna fi dhalika la dhikra. Katika surati Qafu kwa kumalizia, Allah anasema inna fi dhalika, katika haya tuliyoyasoma, la dhikra, kuna ukumbusho, kuna mawaidha, liman kana lahu qalbun, kwa yule mtu ambaye ana moyo wenye kuzingatia, au alqa sam'a, au waliokaa akasikiliza vizuri maneno ya Mungu kwa lengo.